Yes, kwa kile ambacho kimetokea kwenye mitandao ya kijamii na kinasambaa sana juu ya kuvamiwa kwa studio ya S2kizzy, na tunaye moja kati ya kina dada ambaye alikuwepo katika eneo la tukio na yeye ni muhusika ambaye pia amefanyiwa kitendo ambacho pia inasadika kwamba kuna wavamizi wamevamia katika studio hiyo. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Nina.
Pole sana.
Asante.
Okay. Hem, tusimulie ilikuwaje mpaka tukio hili limetokea, watu wamevamia, wamekuja wakawapiga kiasi kile.
Yaani kusimulia ni kitu kirefu sana. In short form kwamba mimi tuligawanyika kwa sababu tulikuwa tunaenda kushoot video. Flex ni rafiki yangu, ni mtu wangu karibu. So kwenye group ile la Flex ilituma text, bwana naomba mnisupport mimi mwenyewe naenda kushoot. So nikaona mna shida, naishi peke yangu, afu bwana je nipe company rafiki yangu. Nikaja. Kwenye kuja tumekaa mbona muda mrefu, tumechukua chakula tumekula. Sasa ule muda wa kupoteza kwamba kila mtu wa separate, kwa sababu sio kwamba eti tumekaa ki courtship kwamba kila mtu ana na mwanamke wake au kila mtu ana boyfriend wake, ni uongo. So kila mtu, wengine alikuwa studio, wengine walikuwa room, wengine walikuwa nje. Sasa sisi tuliokuwepo studio, kati mimi nilikuwepo, tulikuwa tuko wasichana wawili.
Ilikuwa saa ngapi hiyo?
Ilikuwa ni saa 9 kuendea saa 10. Natoka nje kwamba ile si unajua, mimi siwezi kukaa sehemu moja. Kwamba nimetoka studio, nimeenda kuona wana, ninaingia chumbani, natoka nje sasa kuja kwa tania hao waliokuwepo nje huko. Nakuta kimya. Kwanza nikashangaa ni nini? Nikafungua gate kama kuchungulia, nasikia watu wanapigwa, lala chini, lala chini. Sasa ile the time nafungua mlango hivi, yule mmoja ambaye alikuwa ameshika fimbo kama ameniona, akaambia mlete huyo mwanamke. Nikawa nimefunga mlango ili niweze kuja kuwajuza wenzangu wa ndani kwamba what's going on there. Nimeingia ndani, yani unajua mimi ni mtoto wa kike, actually lazima niwe na wasiwasi, niwe na uoga kwamba what is this, imetokea nini, nini wamefanya huko nje mpaka atusababishia sisi matatizo. So yule ambaye anajua pale big alaumu ya mdomo, nikamwambia tu kwamba iko hivi, akaniambia mchukue msichana mwenzio, ingia naye ndani. Tukaingia studio tukafunga mlango kwa sababu hatujafanya kosa lolote, so tukajilinda kwa studio, tukajua huko hawatofika. Wakampiga sana yule bigi, walimpiga wakampiga, mwisho tunasikia kabisa kwamba mvueni nguo abakie uchi wa mnyama, ataenda hivi hivi. Yo.
Yaani wao watu waliovamia kwa nasema hivi.
Ya wanasema mvueni nguo ataenda hivi hivi. So wanaingilia kinyume na maumbile. Hii sio studio, hii ni danguro. Naambia hapana, hii sio danguro. Haiwezi kuwa danguro, wanaume tuwe 10 na afu wasichana ya wawili. Tutakuwa tunafanyaje? Ah, wasichana ni friends tu. Isitosha haiwezi msehemu kuna kwa wanaume watupu kusiwa na msichana. Ni kitu cha uongo, ni friends. Hawakubali, wakampiga, wakampiga. Asikujua nikiendelea, sisi tuko studio bado tunatetemeka. Wakaja mlangoni, fungani mlango, tukasema tusifungue.
Walikuwa wangapi kwanza?
Wanafika 20 cause wale actual security ni wengi, walikuwa karibia 15. Then na watu waliovaa nguo za nyumbani walikuwa karibia 7. Watu wa mtaani ambao wanashuhudia, yani kama ile tukio lilipanga hivi. Wamekuja eti mtu baadaye atetea na kana tuangalie hivi tunapiga. Walivyoona tufungie mlango wakabamiza, wakavunja ile kioo, wakavunja mlango, wakaingia ndani, wakaanza kutupiga mikono juu, tukaweka mikono juu, wakatutoa nje, tukaenda kulazwa hapo nje na wenzetu. Laleni chini, hamna lobisha kusema kweli, tulilala. Sasa ile time unalala mtu anakukanyaga na buti mgongoni. Unachezea, wanakupiga, tumepiga.
Na wewe ulikuwa unakukanyaga, ulikuwa
Mimi si hivi, kwani mimi nasema uongo? Si hivi. Nimepigwa. Sasa mimi yani sijui inaonekana sijui kadogo. Sio vipi. Kwa hiyo nimpigwa kiasi ambacho ile nikikaa hivi nimetulia. Akanifuata akaanza kunihoji, nikamjibu tu, sikumjibu dharau. Mimi nilikuwa nimevaa trouser ndefu na koti. Hicho ndio kilichonistiri. Yule mwenzangu alikuwa amevaa short pants. So wakamvua short pants. Yaani alibakia uchi mnyama mbele ya wavulana wote, ingiliwa hapa. Sasa hii mpaka nitakapoondoka naye.
Huyo rafiki yako sasa.
Yeah, ambaye ndo alipigwa sana. After that wanaume walivutwa wakawa wanavuliwa boxer, wanakaguliwa makalio. Unaomba nyinyi si mnaingilia kinyume na maumbile, wanaacha vidole. Yaani wamefanya udhalilishaji mkubwa kiasi ambacho yani ingekuwa kuna CCTV, yani mngefuata zile footage afu nyinyi wenyewe mngeona.
Maskini, pole sana. Usilie, pole.
Huyu anajidai kwamba yeye ni mjumbe. Anauza duka pale.
Unamjua naye.
Ya tunamjua, afu hatujajua ni nini ambacho kimemfanya mpaka escort au askari kuja hapa. Kwanza hatujai kuona kwa duka lake, hatujai kumvunjia heshima, hatujai kumkosea. Yeye ndo alikuwa anatoa amri sisi tupigwe.
Pole pole dadangu, pole sana ise.
Inaumiza, unajua wakati mwingine. Anyway, sasa mwenzako yuko wapi sasa hivi?
Yeye amezidiwa, amepigwa sana, hawezi hata kutembea.
Yuko hospitali au
Tumetoka hospitali, yuko ndani.
amelala?
Yeah.
Okay. Pole, relax na najua kila kitu sheria zitafuata mkondo wake. Relax na kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, lakini vitu vyetu virudishwe. Tumeiba vitu vingi.
Wamewaibieni na vitu pia.
Yeah, simu zetu wameondoka nazo. Hata mimi kwa simu yangu nilikuwa nimeweka hela. Yaani nimetoka kuweka hela nasema nisitumie hela vibaya, karibia 70,000. Kwa simu kulikuwa kuna 50,000. Wamechukua Samsung yangu, wamechukua simu yangu ndogo.
Pole sana. Sawa. By the way, tupo katika eneo hili kwa S2kizzy kufahamu kile ambacho kimetokea, na bila shaka umemsikia dada amezungumza ya kwake kuhusiana na jinsi ambavyo wamepata dhoruba hili, wameteswa kwa namna yake. Lakini pia tutazungumza na baadhi ya watu ambao pia walikuwepo katika eneo hili na tutaangalia uharibifu mzima wa studio jinsi ambavyo umefanyika. Hii ni Carrymastory TV, twende humu ndani tukaangalia kitu gani ambacho kinaendelea kuhusiana na kile ambacho kimetokea. Yes, bado tupo hapa studio kwa S2kizzy, tukikuonyesha kile ambacho kimetokea usiku wa kuamkia leo. Tumejaribu kupiga story kidogo na dada yetu ametuelezea kuhusiana na hali halisi ilivyokuwa, na tunaye mmoja kati ya watu ambao pia walikuwepo katika sakata hili zima. Brother, mambo vipi?
Poa, ni aje mzee?
Pole sana.
Asante.
Unaitwa nani na ulikuwa unahusika vipi hapa kwenye studio ya S2kizzy?
Mimi naitwa Azizi Kasim, ni kama kaka yake S2kizzy.
Tuelezee. By the way, tumejaribu kuzungumza na dada, ametuelezea kuhusiana na hali halisi ilivyokuwa usiku wa kuamkia leo na ilikuwaje, kitu gani ambacho kimeendelea jana usiku.
Jana usiku sisi tulikuwa tuna project moja ya kwenda kushoot video ya msanii wetu mmoja. Sasa tukakubaliana kitu kimoja kwamba sehemu sahihi ambayo tunaweza tukakutana kwa mkusanyiko iwe ni ofisini ambapo ndio hapa Pluto. Kwa hiyo vijana wote wa Pluto Gang tukakubaliana tukutane hapa. Kwamba tukajua kwamba hiyo video yenyewe inaanza saa 10 usiku. Baadaye kufika majira ya saa 8 9 kasoro watu wakatuvamia hapa wakidai wenyewe ni security. Wakaja fungua mlango, tukafungua mlango. Baada ya kufungua mlango wakaanza, nyinyi mnaonekana ni vibaka, ili dangulo, hamna studio wala nini. Wakaanza kutupiga na yule kiongozi wao akiwa amelewa, akiwaamrisha wale wenzake watupige kwamba bwana, mbona mnamwacha huyo, piga piga piga. Ndio unatukuta mpaka kwenye hali, na unakuta wanawake, akawakuta wanawake wawili ambao walikuwa ni ma video vixen. Nadhani unaelewa mambo ya video. Jaribu akawadhalilisha kwa kuwavua nguo, kuwashika sehemu za siri, na sisi wanaume tukavuliwa nguo tukabakiwa na boxer, tukachapwa viboko. Ndio issue kama hiyo.
Okay. Naona hapo mdomoni walikupiga mdomoni, sio?
Yeah. Mdomoni mimi nilishambuliwa kwa sababu walivyoniingiza huku chumbani wakaanza kunipiga vichwa, ngumi, nini, nikajitahidi kupambana nao lakini walinizidi kwa kweli. Ndio.
Unawajua au wajui?
Nawajua kabisa kwa sababu waliokuwa wananipiga walikuwa kama watu wawili. Kuna huyo kiongozi wao ambaye ndio alikuwa amelewa sana pombe, kwa sababu alinipiga sana ikafikia kipindi mpaka wale askari wengine wakaona sasa hii imekuwa too much. Ikabidi waanze kumshika wakijua kwamba yule bosi wao kalewa, akanipiga sana. Yeah.
Pole sana.
Asante.
Huyu ni mmoja kati ya watu ambao pia walikuwepo studio usiku wa kuamkia leo. Bila shaka umeona kile ambacho kimeonekana kwenye mitandao ya kijamii, na tulijaribu kuzungumza na dada ambaye amesema kwamba mwenzake ana hali mbaya sana, na kama unavyomshuhudia hapa yamepumzika. Tupo chumbani hapa studio ambapo ni sehemu ya kupumzia. Sina shaka dada yeye hali yake sio nzuri. Na dada, pole
Asante.
pole sana dadangu.
Asante.
Anyway, unaitwa nani?
Naitwa Joyce Gaspar Sigela.
Okay. Na tumejaribu kuzungumza na mwenzako, ametuelezea kuhusiana na jinsi ambavyo umeshambuliwa na watu ambao inavyosadika kwamba ni walinzi. Wewe wamekupiga sehemu gani?
Wamenipiga hapa kwenye mkono. Yaani walikuwa hawapigi sehemu maalum, wamepiga kila mahali, ila sana sana kuna binti alinipiga teke la kwenye kiuno na huku kwenye makalio nimeumia sana.
Walikuwa na binti mwingine pia?
Tulikuwa tupo wawili, wasichana wawili.
Sawa. Kwa hiyo unaendeleaje? Umepata tiba na nini?
Nimepata matibabu lakini bado nasikia sehemu ya kiuno inaniuma sana kama unavyoona. Huku nina michubuko kabisa kwenye makalio.
Kwa hiyo bado hujaenda hospitali, si ndio?
Tumetoka hospitali muda sio mrefu.
Pole bwana, na labda kuna hatua zozote mmezifuata?
Kabla ya kwenda hospitali, walivyokuja viongozi, tukaenda polisi kuchukua PF3. Kwa hiyo mimi nimetoka hospitali sijijua nini kinachoendelea.
Sasa si tukuache upumzike, na nadhani utakuwa na hali mbaya na kuona kabisa jinsi ambavyo unavyoongea. Pole sana pia.
Asante.
Hii ndio hali halisi katika studio ya S2kizzy na kile ambacho kimetokea, na asante sana kwa jamaa yetu ambaye pia umeendelea kufuatilia vizuri sana tukio zima ambalo limetokea hapa. Nadhani sheria zitafuata mkondo wake. Umeona jinsi ambavyo studio ya S2kizzy ilivyoharibika, na umeona dada yetu pia naye ana hali mbaya, hali sio nzuri, na tumepiga story na moja kati ya watu ambao wanahusika katika studio hii ni brother yake S2kizzy. Yeye ameelezea kuhusiana na hali halisi ilivyokuwa.
Hawa ambao wanajifanya walinzi shirikishi wanatumia jina la ulinzi kuja kufanya matukio ya uhalifu kama haya, ni wanakuwa wanatambulika na nani zao ama inakuwaje?
Labda tungeanzia ulivyotembelea hapa,
Ya, labda nianze na hilo maana ya watu hata siwajui dadangu hilo swali. Labda mimi niseme nimekuja kwa niaba ya serikali. Tumesikia hili tukio ambalo limetokea kwenye hii studio. Mnafahamu kwamba serikali inatambua shughuli za sanaa. Ni shughuli rasmi ambazo vijana wanakuwa wanazifanya na tunazitambua na kuziheshimu. Sasa tumesikia hili tukio la kusikitisha kidogo lilitokea hapa usiku wa kuamkia leo. Kwa nilikuja kuona nini kilichoendelea na kusikiliza. Nafahamu kuna kesi polisi kwa maana ya hao sungusungu au askari wa ulinzi wanalalamika kwamba wao walikuja hapa kudhibiti tukio fulani. Lakini na ninyi nimewasikia mnasema mmevamiwa studio na tumeona vitu vimevunjwa, watu wamejeruhiwa. Kwa hiyo nafikiri hapa kuna kesi ya kipolisi zaidi. Kwa hiyo sisi kama serikali tutataka kuona haki inatendeka. Lakini niseme nyinyi vijana mnaofanya kazi zenu msikatishwe tamaa, endeleeni kufanya kazi zenu vizuri, fuateni taratibu, sheria na miongozo ambayo serikali inaitoa. Sasa hii kesi iko polisi, mimi nitafuatilia kujua ni nini hasa kinachoendelea. Ndicho ambacho nimekuja kujifunza kwanza, then nikaangalia kule polisi ni nini kinachoendelea. Ndio.
labda mtakapobaini kama hao wana makosa waliowafanyia, kwa sababu kwa maelezo yao wanadai wamefanyiwa vitendo ambavyo ni nje, hata kama kweli walikuwa wamekosea, haina ya upigwaji, haina ya vitu vya udhalilishaji walivyofanyiwa ni tofauti. Labda kwa serikali.
Yaani ujumbe mkubwa sana ambao nautoa na kurudia tena, sanaa ni kazi rasmi ambayo serikali inaitambua. Yaani kuna vitu huhitaji kusubiri polisi kuona wanasema nini. Yaani kuvamia studio, kuvunja kama nilivyoona TV, sijui nini zile speaker, milango imevunjwa, mpaka hapo unaona kabisa kuna kosa pia limefanyika. Kwa hiyo ninachosema, kwa sababu kesi iko polisi, tuone wale wenzenu ambao wameenda kutoa ushahidi na wale wenzetu upande wa pili nao wametoa ushahidi, ni nini kitatambulika. Lakini nitumie fursa hii kusisitiza watu waitambue kazi ya sanaa. Ni kazi sisi tunaifanya saa 6 usiku, saa 7 usiku, saa 12 alfajiri tuko kazini. Kwa hiyo usikute vijana tu wamepiga rasta nini wako studio ukasema tu hao ni wahuni. Tushatoka huko. Hicho ndo ninachoahidi. Kwa hiyo mimi nafuatilia. Nikiwa katibu mkuu wizara yenu hii ya habari, utamaduni, sanaa na michezo, nitafuatilia mpaka mwisho hii kesi. Haya, asante.
Tunashukuru sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.